Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, kutoka katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania we got Salim Ahmed Gabo Zigamba, mtu mkubwa sana. Bana, ni aje bro?
Bwana poa.
Umependeza sana.
Shukrani sana brother.
Ni nani ambaye amesababisha mavazi?
Bwana mimi waga nakurupuka tu homeboy nini wife sometime akiweka hivi vitu kodi kama akijatokea kitu.
Unapitia? Bana, noma sana. Mmoja kati ya mtu ambaye anatajwa sana kuwa na kipaji kikubwa, na isitoshe pia iko hivyo kwamba una kipaji kikubwa sana na ni mtu ambaye unatajwa sana kuziba nafasi ya aliyekuwa mwigizaji mkubwa sana nchini Tanzania marehemu Steven Charles Kanumba. Wewe unalipokeaje wewe kama wewe ili la Watanzania kukupa ile trust ya kwamba wewe unaweza ukaziba pengo lake?
Kikubwa ni kwamba kwenda kwenye imani ambayo wao wameijenga, kuishika vyema, kuthubutu, kuhakikisha kwamba huwezi kuwafelisha kwa kile ambacho wao wamekiamini. Kwa hiyo wao wameamini hivyo. Jukumu langu mimi si moja kwa moja kurudi kwenye imani zao, ila kuendelea kufikirisha yale mawazo ambayo nilikuwa nayafikirisha ili kesho waseme done. Hii ni picha tu ambao wao wameiweka. Umenifahamu vizuri bwana? Yes. Kwa hiyo ni mimi kujitahidi zaidi ili kuweza kwenda sambamba na vile ambavyo wao. Yeah.
Okay, baada ya kufanyika premiere Mlimani City pale ya uzinduzi wa movie ya Sumu Nipe Changu na short film ya Mama ya Aunty Ezekiel, kumekuwa kuna negative comment nyingi sana juu ya ubora wa kazi za filamu nchini Tanzania. Pengine hata baadhi ya wasanii walikuwa wakitoa negative comment kwamba filamu gani zile mbovu, afu yani promo ilikuwa ni kubwa sana afu wametoa vitu vibovu, yani inakuwaje kwaje? Yani wewe kama unalizungumziaje hili swala?
Binadamu wamezaliwa wanasema, mtu kusema akatazwi, wacha aseme vile ambavyo yeye anafikiri kusema. Lakini kikubwa ni kwamba sio maneno yafanye watu wasiendelee kuthubutu. Watu wanathubutu. Sisi Tanzania bado sana brother, bado sana. Industry ni kitu kikubwa. Industry leo Tanzania haiko rasmi, hatuna sera, hatuna nini. Haina maana tunyamaze kimya tusifanye eti kwa sababu tukifanya mmoja atasema. Umenifahamu vizuri? Lazima tuendelee kufanya ili wanavyosema tuendelee kurekebisha kwa walichokisema, ndio huenda tutafika. Lakini kunyamaza tu bana, tukifanya wanaweza wakasema, ukiishi kwa ajili ya maneno ya watu inawezekana ukafeli siku moja.
Okay, baada ya Wema Sepetu kumposti future husband wake na kwenda viral sana katika mtandao wa Instagram na sehemu nyingine mbalimbali, baadhi ya wasanii wameweza kutoa komenti zao kutokana na wengine wameumizwa juu ya swala lile pale la Wema Sepetu, wameona kama ni kujidhalilisha. Pia Isha Buhet kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ujumbe wa kumshauri Wema na kumwambia kwamba kitu ambacho unachokifanya hakiendani na wewe, status yako ni kubwa sana, graph yako ni kubwa sana, kwa nini usitumie kwa njia nyingine za kuingiza pesa? Yani alikuwa kama anamshauri hivi. Sasa katika comment pale Wolper aka mention comment kwamba Wolper na yeye anakubaliana na kile ambacho Wema Sepetu amekifanya. It means kwamba ameungana na Wema Sepetu kwa lile ambalo amelifanya. We kama wewe, yani unazungumziaje?
Bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siko kwa ajili ya maisha ya watu, hasa kwenye maisha ya mtu person. Haya ni maisha yake yeye, ye mwenyewe yanamuhusu. Kwa mimi siwezi kuzungumza tu bwana amekosea, yuko sahihi, hususan kwenye swala zima la mapenzi. Kwa hiyo kama ikiwa kiki, ikiwa kweli, ikiwa uongo, mimi sihusiki sana wala siwezi kuingia deep kuzungumza lolote. Unifahamu vizuri bwana. Kama mtu anafanya vitu ambavyo havivunji utaratibu wa nchi, havivunji, sina imani kwamba mimi naweza nikawa na sei kubwa ya kuweza kumwambia. Bado na mzazi mmoja anaye. Inawezekana mzazi ndo anaweza akaulizwa swali la namna hii akazungumza chochote kile. Lakini mimi ni mtu wa mbali sana. Alafu mimi ni mtu baki sana. Mimi nimemjua yule dada kupitia kazi. Umefahamu vizuri. Kwa hiyo huwaga sipendi sana kuweza kuzungumza. Kwa sababu hiyo Instagram imekuwa kama mahakama Tanzania. Na huwaga najiuliza kama Instagram isipokuwepo itakuwaje? Watu wamekuwa wako busy sana na Instagram kuliko kufanya kazi, kuliko kufanya vitu vingine vyote. Instagram kama mahakama, mtu akipost hata mkono basi mwingine ataongea kitu fulani. Umenifahamu vizuri. Lakini najua kwa sababu ni globalization. Ila itafikia wakati watu watanyamaza, watazoea, watafanya vitu vingine. Ila sasa hivi Watanzania wana akili kubwa sana. Hawako sana kujadili upuuzi wa kupuuzwa. Wako sana kujadili vitu ambavyo vyenye maendeleo. Soon tutaanza kujadili sasa bajeti za bunge, bajeti ya nini, bajeti ya mwaka jana. Itafikia hatua hiyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba uwezo wangu na capacity yangu, sina mamlaka au sioni kama ni urafiki wa karibu sana na yule dada kuanza kuzungumza vitu vyake ambavyo yeye anavifanya, hususan swala la mapenzi. Ndio maana nikasema ikiwa kiki, ikiwa drama, Ikiwa kweli, ikiwa si kweli, mimi sina mamlaka hayo ya kuweza kujadiliana.
Let's talk about Segere. Ni movie ambayo imeachiwa hivi karibuni na kuna yani tumejaribu kui-preview pale ndani, tumeona kwamba ni vitu vikubwa ambavyo vimo ndani yake.
Ishu kubwa ni kwamba tumeamua kufanya movie za kizalendo kwa ajili ya Watanzania wengi, wanajamii wengi, viko vitu ambavyo wao wanavihitaji kujua. Sasa kuanza kupunguza kidogo yale mapenzi ambayo tulikuwa tunafanya zamani, kurudi kwenye kufanya vitu ambavyo at least vinaweza vikawakumbusha wao ni nani, wanatakiwa kufanya nini ili iweje na kwa nini wanafanya. Umenifahamu vizuri bana, kuliko mtu kukaa kichwani kwake kujua historia ya Cristiano Ronaldo, ajue basi Chief Segere, amjue Chief Songea Mbano, lakini pia ajue kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa Kinjikitile Ngwale, lakini pia ajue kwa nini iliitwa Dar es Salaam. Vitu vya namna hii unaweza kuwa unawakumbusha waliokuwa wanajua itakuwa vizuri zaidi, lakini walikuwa hawajui wanaweza kawa namna gani. Au kurudi kwenye jamii moja kwa moja kuangalia kwamba kuna matatizo gani ambayo tunaweza tukayafanya kwa movie yakatatua yale matatizo, kuhamasisha utalii na vitu vya namna hiyo. Yeah.
Maneno yako kwa Watanzania?
Kikubwa ni kwamba najua Tanzania wananitegemea, wananipenda, wavumilivu, tunawakera lakini bado wameendelea kutukumbatia. Wasichoke, mnifahamu vizuri bana. Wasichoke kwa maana ya kwamba kikubwa ni kwamba kuendelea kuwafanya wasichoke, lakini kuboresha kwenye vile ambavyo sisi tunavifanya. Sababu wanatupenda sio kwa sababu mayatima, wanatupenda sio kwa sababu si wazuri sana. No, no, no. Wanatupenda kwa ajili ya kazi ambazo tunafanya. Kwa kuwekeza kwenye kazi, akili kurudi, kuishi sisi, sio kuishi fake na vitu vingine. Yeah.
Shukrani sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.